Ripoti za leo kutoka Dar es Salaam ni mechi za Ngao ya Jamii ambazo zilikuwa zinafanyika katika uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Yanga Princess wakifuzu kucheza hatua ya fainali dhidi ya JKT Queens katika mechi ambayo ilikuwa na amshamsha nyingi sana. Sasa tunaye afisa habari wa klabu Yanga ALLY Kamwe akiongea kwa madaa na akiendelea kutamba vilivyo baada ya Yanga Princess kupoteza uteja wa muda mrefu ambao mara nyingi mechi nyingi ambazo wanakutana Simba Queen walikuwa wanafungwa, lakini takriban misimu miwili hivi Edna Lema coach Mourinho ameweza kurudi na kubadilisha kikosi na wameibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty baada ya kumaliza dakika 90 kwa sare ya 1-1. Sikiliza tambo hizi, ALLY Kamwe akitamba na huku akisema mwezi Oktoba ni mwezi huu, mwezi mzito kwelikweli. Nikukumbusha kwamba ligi kuu ya Tanzania Bara dabi ya Kariakoo itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa itakuwa ni Oktoba 19. Sasa inawezekana pia zikawa pia ni dalili tambo za hapa na pale. Tumsikilize ALLY Kamwe anazungumza baada ya mechi.
Kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwekwi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua. Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri wenyewe mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tukampata. Umemwona Diarra yule? Yule hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo na kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua. Hivi mlimuona vizuri? Tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa. Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba 10 kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate mpira wa wanawake. Yaani msimu huu hakuna faraja. Maana ndio faraja pekee walikuwa wanaitegemea hii. Tukiwakanda kiumeni wanaamkia kikeni. Sasa mwaka huu hakuna faraja. Tunachukua kiumeni, tunachukua na kikeni. Hapa nimemwambia kocha na kama inawezekana ni vile sio kanuni tatubana. Sisi tusingekuja Jumamosi. Kimsingi sisi tusingekuja kucheza fainali. Yaani tushamaliza jambo letu. Sisi tutaka tumshone tu huyu. JKT hawezi kuwa mpinzani wetu. Huyu ndio mpinzani wetu. Yakacheza na nani? Nimekaa pale na CEO wa JKT pale, Bin Kazumari.